Kuna changamoto nyingi za ufugaji wa kuku, na hizi changamoto usipozitafutia majibu ya kuzitatua, basi wewe mfugaji wa kuku au wewe unaotegemea kuingia katika ufugaji hauwezi kupata faida katika ufugaji wa kuku. Leo nitakuambia baadhi ya changamoto za ufugaji wa kuku, lakini pia nitakuambia namna ya kutatua hizo changamoto za ufugaji wa kuku. Changamoto hizo nitakazozungumzia leo ziko sita. Ya kwanza, magonjwa. Kwa sasa kuna magonjwa mengi yanayokabili kuku, na magonjwa hayo mengi yanatokana na uchafu. Huo uchafu unaweza ukawa jinsi ulivyojenga banda, uchafu unaotokana na kuku kunywa maji yasiyofaa, chakula kisichofaa na mambo kama hayo yanayopelekea milipuko ya magonjwa. Lakini changamoto ya pili, chakula cha kuku kiko bei juu sana. Ukiangalia masokoni bei za vyakula vya kuku zimepanda, lakini wewe mfugaji ukijitahidi ukanunua hicho chakula ukifikisha shambani, asilimia zaidi ya 40 ya hicho chakula kinapotea kwa sababu ya vyombo tunavyotumia. Kuku akichakura chakula, basi chakula kinaanguka kwenye maranda na uwezi kukiokota tena, na hicho chakula kinakuwa kimepotea, na wewe mfugaji unatumia pesa kubwa kununua chakula kingine. Changamoto ya tatu, wafanyakazi kutokuwa waaminifu. Wewe mfugaji ukiwa na kuku kuanzia 500 na kuendelea, lazima uwe na wafanyakazi wawili ama watatu. Sasa hao wafanyakazi wakishakuwa wengi shambani, watashirikiana au watatumia watu wanaozunguka hilo eneo la shamba, watafanya uhalifu. Aidha wanaweza wakaiba mazao yatokanayo na kuku, au wakawaiba na hao kuku wenyewe, au wakaiba miundombinu mingine ya ufugaji wa kuku, na wewe mfugaji unakuwa umeingia kwenye hasara. Changamoto ya nne, eneo la kufugia kuku. Kama tunavyojua, maeneo ya mijini ndipo kuna soko, lakini maeneo yetu yanakuwa ni madogo kufuga kuku. Kwa mfano, watu wa Dar es Salaam, mtu anataka kufuga kuku 2000, kwa sababu atafugia chini, basi atahitaji kuwa na eneo kubwa ili aweze kufuga kuku, ambao hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Eneo dogo unafuga kuku wachache, kwa hiyo hiyo inakuwa sio biashara tena, bali inakuwa ni kujikimu. Changamoto ya tano, muda wa kusimamia mradi. Wewe unayewekeza kwenye mradi unakuwa una kazi nyingine, uko kazini au uko kwenye biashara zako nyingine, hauwezi kusimamia mradi wako ipasavyo. Kwa hiyo unaoweka vijana wa kusimamia, na vijana wenyewe ndio hivyo, sio waaminifu, hawana commitment, hawana moyo wa kutunza huo mradi. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye hasara kubwa. Changamoto ya sita, mitaji kuwa midogo. Wengi tunahitaji kufuga kuku na tunahitaji kufuga kuku kisasa, lakini mitaji yetu ni midogo. Sasa hii ni ishu kubwa kwa watu wengi. Kitu kingine, soko la bidhaa. Umezalisha mayai kwa mifumo yetu ya kawaida, kuku ulikuwa unafugia chini, kwa hiyo unakuta mayai mengi yana uchafu, mayai mengi yana crack, yamevunjika, na mayai mengi sio bora. Kwa hiyo kutokana na hiyo sababu, basi soko litakataa bidhaa yako na wewe mfugaji utakuwa umepata hasara. Sasa ili kutatua hizi changamoto saba, unaweza ukafanya jambo moja dogo tu. Kwanza, kuwekeza vizuri kwenye miundombinu. Tunavyoongelea miundombinu, moja, kuwa na banda bora. Banda bora la ufugaji wa kuku ni jambo muhimu sana, kwa sababu banda litaondoa magonjwa, banda litasaidia ukuaji mzuri wa kuku, banda litasaidia katika kuongeza tija shambani. Utatuzi namba 2 ni kuwekeza kwenye mifumo ya kisasa, hasa cage. Tunavyosema cage, zipo cage za mchina zinazotoka nje, Lakini sasa hivi tunajitahidi kutengeneza local cage. Ukiwekeza kwenye cage itakusaidia: moja, utapunguza magonjwa; mbili, utapunguza upotevu wa chakula; tatu, utapunguza wafanyakazi. Maana mtu mmoja kama unafuga kwa cage anaweza akahudumia zaidi ya kuku 2000. Tatu, eneo lako dogo unaweza ukafuga kuku wengi, kwa sababu keji zetu tunazotengeneza ziko kwa ngazi. Kwa hiyo eneo dogo unafuga kuku wengi, lakini muda wako wa kusimamia utaongezeka, maana ukija mara moja, kama umewekeza kwenye mifumo ya maji, umeweka matenki, kwa hiyo hamna muda wa kusafisha vyombo vya maji, maji yanaingia automatic. Chakula ukiweka mara moja asubuhi, unaendelea na mambo mengine. Sasa ishu ya mtaji hiyo itakuwa ishu, maana cage inahitaji pesa nyingi, lakini ni kitu kinachokupa uhakika. Kingine, soko ni rahisi kupata soko hata kwenye mahoteli, kwenye migahawa mikubwa, masokoni, kwa sababu bidhaa utakayozalisha kama unafuga kuku kwa cage itakuwa ni bidhaa bora. Mayai yako yatakuwa ni mayai ambayo yana crack, mayai ambayo yana uchafu, lakini pia kwa ujumla wake mayai yatakuwa ni mazuri. Mwisho, wewe mfugaji au wewe unaotaka kuingia kwenye ufugaji, ni vizuri ukawekeza kwenye miundombinu ya kisasa, ukajenga banda bora, ukawekeza kwenye kujenga cage, hasa hizi local cage, maana zina faida nyingi ukilinganisha na keji za Mchina. Asante.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.